Kwa majina unaitwa nani eh?
Tuko sawia eh.
Kwa majina naitwa Diana Kivuyo almaarufu Shujaa.
Mm.
Shujaa.
Mm.
Shujaa.
Wasikia mambo hayo?
Unaitwa?
Shujaa.
Unaitwa Shujaa.
Ndio.
Kwa nini Shujaa?
Shujaa, ili jina sio mimi nimelitafuta. Watu ndo wamenipatia.
Wamekupa.
Mm.
Ehe. Baada ya kuona utendaji wangu kazi, wakaamua kuniita Shujaa.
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 Eh. Dada Shujaa,
Mm.
Ndio.
tuliweke hivyo hivyo.
Mm.
Unajua kwenye biashara mbalimbali kuna kazi ambazo zinaonekana kwamba hizi kazi akifanya mwanamke kama kuna ulakini kidogo, hasa za usafirishaji.
Mm. Mm.
Sasa hivi ndio kidogo tunaanza kuzoea kwamba dereva labda wa basi mwanamke au hizi daladala mwanamke, Bolt sasa umekuja kuwa mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Request ambazo unakuwa unazipokea hasa wanawake wenzako, kwa sababu sisi tuna hiyo mentality ya kusema kwamba wanawake kwa wanawake panakuwaga panatokea cheche hapa kidogo, msuguano.
Mm. Mm. Hampendani.
Unakutana na hizo?
Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto.
Mm.
Kila kazi ina changamoto. Lakini sasa hivi ile kasumba ya wanawake kwamba hatupendani, hiyo imepungua na imani itaisha.
Mm.
Kwenye kazi zetu mtu ana request Bolt, ananikuta mimi ni dereva mwanamke, ana appreciate kwa kile ninachokifanya. Tena anaona akiita gari akitokea mwanamke ni salama zaidi.
Zaidi eh.
Mm.
Ehe.
Kwa nini tunamishtaga salama?
Wanawake hatuna matukio mengi.
Ni kweli ni salama, hatuna matukio mengi, lakini changamoto zipo.
Mm. Mm. Zipo.
Pia kuna saa kaka unaweza ukarequest gari, uko nyumbani unataka kutoka, na kupigia na kuambia mimi ni dereva Bolt nakuja kukuchukua.
Mm. Au dereva. Mm.
Ehe, umeni request.
Mm. Mm.
Mke wako kasikia sauti anakuambia cancel.
Mm.
Ehe, mimi wakati nishafika mnakuwa mna kamzozo kidogo.
Mm. Okay.
Wakati nishafika wewe una cancel, nakupigia nakwambia kaka nimefika niko getini naona umecancel.
Mm.
Umeniambia dada samahani nimeahirisha safari, kumbe mzozo uko umetokea.
Mm. Okay.
Mke wako baada ya kusikia sauti ya kike anasema ni mwanamke akupeleke.
Mm, nakupeleke. Okay.
Amin.